Mwanamke mmoja ameponea kifo kwa tundu la sindano alipovamiwa na majangili alipokuwa akiwachunga mifugo wake katika eneo la Longewan, Samburu Magharibi.
Na mtazamaji, inaaminika kwamba wavamizi hao walimfumania na kumpa kichapo kabla ya kumwamrisha kuwapa mifugo wake.
Boniface Baraza anaarifu zaidi.
Ni wazi kwamba wavamizi wamezidi kukaidi operesheni ya kijeshi na vikosi vingine vya usalama inayoendeshwa maeneo haya katika divisheni ya Malaso, wakizidi kufanikisha mavamizi mapya. Jennifer Likidenye anaibua kumbukizi yale yaliyomfika akiwa mikononi mwa majahili waliomvamia akiwachunga mifugo wake.
Vile alikuja sasa, alikuja kunishika na amekuja kunishika mkono. Sasa akaniambia tufate mbuzi. Sasa nikafuata mbuzi, akanichapa, tukaenda mpaka huko karibu na Kitasinye, tulisikia risasi. Sasa akaepa akaenda. Sasa mimi nikatoroka kaenda mpaka nyumbani. Walikuwa mbili.
Hii ni mtoto yangu, naye ninashukuru Mungu sababu nimeona mkono wa Mungu amelinda yeye mahali alishikwa pamoja na hiyo mbuzi, na ako na mtoto kidogo.
Hali hiyo imezidi kuathiri elimu maeneo haya, mwalimu wa shule iliyoko mkabala na eneo la tukio akiibua yale yaliyofika walipokuwa shuleni pindi tu waliposikia makabiliano ya risasi.
Ni karibu mita 500 kutoka na shule. Wakati watu wa Pokot walianza kupiga marisasi, tulishindwa vile ya kufanya watoto shuleni, kwa sababu watoto walikuwa pale, risasi zinapigwa. Sasa unashindwa ni utaokoa mtoto, utajiokoa wewe mwenyewe ama ni nini utafanya? So zile shule ambazo ziko kwa sasa, zile shule ambazo wanafunzi bado wako, hata ikifika wiki moja tena wiki mbili zitafungwa pia.
Wakazi hapa wanadai hali hiyo imezidi kuwatia hofu, wakishindwa wakimbilie wapi, ili hali serikali inazidi kuendelesha operesheni ambayo kwao wanadai ni operesheni baridi.
Kenye ninatuumiza hapa ni sisi hatuna amani. Tukienda malishoni sisi ni kama tunabeba roho kwa mikono. Kwa ajili hatujui kama tutafika jioni, ukilala hujui kama utafika kesho. Sasa sijui serikali mnatufanyia nini? Hatujui kabisa, kwa ajili sasa hatuyuko maboma zetu. Tunaenda tunashanganyika, tunaishi kwa boma moja. Sasa sijui serikali tutafanya sisi nini? Kwa ajili tumekuwa ni kilio, mtu ikifika jioni mtu amekufa.
Sisi tuko shida sana Longewan, kwa maana hata mahali ambayo sisi tunaishi hakuna sasa mtu anaishi boma yake. Sisi ni watu tunakimbia kimbia huko na pale na mali zetu.
Mavamizi haya yanajiri siku moja baada ya mavamizi mengine kushuhudiwa katika eneo la Lolmolog na Loiborngare. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Longewan, kaunti ya Samburu.